Na yeye ni mrembo. Mtu unajua chukua ID eh.
Pigwe ka selfie.
Ah, wewe acha nini?
Okay.
X, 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 X.
Haya, new application, kitambulisho mpya. Ni nani?
Si na wale kupoteza bado ni mpya yenye tunapewa.
Nimeuliza kitambulisho mpya, wewe ushaniambia wale wa kupoteza. Okay, unapoteza kitambulisho ukiwa wapi?
Mimi unasema mimi I think I Oh, mimi chief mimi ni mchele.
Nani mwingine ninaongea na yeye? Wewe ndio umesema ndio umepoteza. Uliwekewa mchele. So wewe ukikula ushibe, akili yako inakwambia ni kuanza kupoteza vitu, si ndio?
Hapana. Ni wasichana tulienda mahali bash wakatu kwa tukikunywa kunywa wakatuwekea mchele alafu wakatuibia pesa na mpaka wallet na kila kitu.
Nyinyi ni wale mnaambiwa mkae nyumbani, lazima ududa dude, uende duda. Uwekewe mchele na wasichana hujui. Kwa nini unatembea na wasichana hujui? Pale umefika na ni mtu na ako na kitambulisho unapoteza. Hii ni mara ngapi umepoteza?
Hiyo ingine ilikuwa ya nne, sasa hii ni after ya nne.
Oh, serikali kazi yake ni kukutengenezea kitambulisho. Unajua hatunaga kazi ingine. Sisi tukae, masifu wakuje wawatolee kitambulisho, si ndio?
After hii sitapoteza sasa.
Unaitwa nani kwanza wewe?
Mimi naitangwa Ithagu Kibucha lakini wase uniitanga Henry Desagu.
Mama yako alikuita aje?
Oh, madhi hata alikuwa anasemaga Ithagu alafu baba anasema Ithagu. Sasa oh, lakini sasa mimi hujiita Ithagu Kibucho. Kifusho. Kibucho ni kwa wale kama ule dem juu si.
Wewe kijana, sifurahii mdomo yako, umesikia? Kuna kitu roho yangu haijakupenda wewe. Uko na kitu fulani si kasuri hata kidogo. Hii ni ofisi ya umma alafu unaleta mambo yako. Wewe, eh? Kwa nini hujajaza karatasi yako?
Nagojea mami akuje anijazie.
Ai.
Ati?
Nagojea mami akuje anijazie.
Wewe na wewe ndio umekuja aje na mama?
Mama yako akujazie kitambulisho.
Sababu nataka kuchukua mpya.
Umekuwa wapi? Hebu simama, umekuwa wapi?
Ai, wewe unachukua ID mara ya kwanza?
Si ndio?
Ai.
Si niko 18.
Waachie mpigane.
Hapana, hiyo miaka wewe ni ancestor useme 18.
Wewe wachana na mimi.
Kama niko 24 na venye wewe unakaa umenidouble.
Mimi niko 18, niliturn this month.
So mnataka kupigana, niwapatie chance yenu mpigane hapa kwa chief. Tunaweza wapatia alafu tuwaigize na hapa ndani.
Hapana.
Si
Tutuwekee nini githari mkule, si ndio? Mnajisikia sana na vita.
Hapana, hapana.
Nikiongea kuna mtu anaongea, sawa sawa? Wewe kijana, ati uko na miaka ngapi?
yes. 18, mimi ni youth.
18 aje, hujawahi chukua kitambulisho kwa maisha yako? Hii macho ni ya youth hii. Kwa nini ni nyekundu hivi? Ni nini na unafungaga?
Ai, mwili inaenda retire miaka. Ai, huyo.
Eh? Madefu na unasema uko 18. Hii si ni kipara?
Chief, I think after 18 years amekaa 18 kabla achukue.
Wewe wachana na mimi. Nilizaliwa hivyo chief.
Ulizaliwa kwa hivyo?
Na hiyo macho.
Unasekaga na ukirudi nyuma. Wewe ni Benjamin Button.
Hata nataka kuchukua ID niende Qatar.
Qatar kuko na nini?
Ai, unaenda Qatar? Unajua hata sister yangu aliendanga huko, sijui ni Qatar ama ni Saudi.
Kuna kazi za youth naenda huko.
Kazi gani?
Na hujajaza form.
Ya driver. Sitangojea mama yako akajaliza.
Taenda kuwa shamba boy.
Naenda kuwa.
Ni wengi wameenda wakiwa nda engineer.
Okay, wewe fanya hivi, unagojea mama yako, kaa chini.
Huyu akae tu.
Siongei na wewe. Nani alikuwa namba 2 kwa laini?
Kulingana na ile ni mimi. Oh.
Hebu lete hii form yako. Okay. Hii form nimewambia mjaze vizuri. Majina zako ni nne, sinakuwaga nne, majina kamili. Unajaza, unapeana hapa. Unaingia pale, unachukua vidole, fingerprints na picha. Mambo inaisha, sawa sawa?
Nilikuwa na swali sababu nimekaa hapa kwa muda na sijasikia mkiongelea maneno yangu. Mimi nimekujia hii pesa ya wasee.
Ai.
Ai.
Hapa ni kwa kitambulisho.
Nyinyi hamjasikia?
Haikwangi hapa, haikwangi hapa.
Kuna pesa ya wasee.
CDF.
Wewe ni mzee?
Ninasikia watu wakiniita mzee, saa zingine wananiita kase. Sasa nikasema hii ni pesa yetu.
Hapana, ni wazee wazee kama kukaa. Wacha Kenya watu wanakuita.
Angalia, acha nikwambie, pesa si ya mzee. Pande ya wazee ni ile pande nyingine. Tebu nenda upande ile. Chukua nini zako huko, ile pande nyingine.
Kwa hivyo hata mimi nitakuwa.
Nenda wewe nenda, tutakutengenezea sahi sahi.
Asante.
Haya. Majina kamili ujaze vile uko na majina ine wewe?
Majina yangu Ithagu Kibucho, alafu hiyo ni Henry Desagu. Sasa hiyo ni ya usanii. Mwako Rap King. Niwe hata space imekosa.
Nani alikwambia andike majina ya usanii hapa?
Juu zote ni mimi.
Juu wote ni nini? Usanii ni nini? Hii umeharibu. Upatiwe fomu nyingine ujaze. Tarehe ya kuzaliwa, mume mke, lazima ujaze.
Na dem tushaika tukakaa naye ka 3 months alafu akajitoa. Sasa hiyo time nilikuwa na mume lakini sasa hivi nimerudi kijana.
Hujaamua wewe ni gani? Kama umeoa kwa sababu wewe ulikaa na msichana wenyewe for 3 months ukamrudisha kwao. Si nyinyi ndio mnapotea bila responsibility?
Si mimi nimrudisha, ni alijitoa.
Akajitoa kwa nini?
Niambia.
Acha hizi zote muandike ukoo. Lazima unaandika kila kitu vizuri. Ukoo, wewe ni ukoo gani?
Uko mimi pengine uko fulani juu mimi huko kwetu tunaacha uko. Hakunanga uko.
Tafuta ukoo wako, umesikia?
For example, nani anajua ukoo?
Si hakuna.
Nani anajua ukoo hapa?
Yangu. Mũngũi wa mbarĩ ya Nyaga.
Wewe hapana. Wewe ukoo yako ni ya Methusela, uzao wa Isaka na Yakobo.
Wewe. Si nikwambia ni ancestor.
Enoko, mmefuatana hivyo. Wasee wasee. Umesikia? Jua kitu unaandika. Hizi vitu zote mnajaza upande huu mwingine. Hapa ni picha. Picha utapigwa pale.
Picha mimi nilikuwa nimejikujia na yangu.
Kwa nini?
Juu siku alikuwa ameniambia chief anaweza kuambia unyoe.
Si ndio lazima unyolewe, kuna makasi imekungojea pale. Huwezi piga picha ya kitambulisho hivyo.
Hapana, mtaua career yangu na mayouth wananiangalia, chief.
Hauna career, career yako ni gani?
Rap king. Inalingana.
Oh, so you are rapper. Ehe, turapie.
Sasa chief, kila kitu nawaambia, chief wanasema umbwedede. Obnoxious?
Umbwedede.
Koliwobos?
Umbwedede.
Katiwampas?
Umbwedede.
DESADU?
Umbwedede.
Wewe nyamazeni. Ubwedede.
Wacha kwanza nipige ile part kali. Mwihoko Rap King ndio mi na mada kama disease. Kwa mada ni ya ngoma, si ile kumada real.
Oh, uko ready kutuambia vile unataka kuwaua.
Ni hiyo ni kwa rap, kwa mada ni kwa kill kiusani.
Usanii ni kioo cha jamii. Kitu unasema ndio kitu ambao unafanyia watu.
Hapana.
Unakuja kwa chief alafu unakuja unatuambia vile unawamada na disease.
Hapana, hapo kwa disease ni disease, kama saa hii corona, lakini simaanishi, unamaanisha na mada kikaria.
I will knock you out. Utakuwa na unaenda ukiiba I will knock you out. Unakuwa ubudhi.
Sasa hiyo ndio naweza toa next, umenijenga lyrics.
Nichukulia huyu.
Unaona?
Anajua vitu mingi sana.
Si unaona hii ni rap game. Unaona hii ni kama ile serikali mna kill talent ya vijana.
Nishikie huyo, weka Mama yako hajakuja? Haya. Hii kitu mnajaza vile mnaambiwa, umesikia? Mnafanya exactly.
Chief, chief, chief. Huyo askari umeambia unishike pale ananiomba collab.
Ti collab? Ya nini?
Anataka yani mimi naye tutoe collab ya hiyo ngoma yangu Mbwede, tutoe remix na yeye hapo.
Oh, mnataka sasa mushikane.
Ni anataka, hata nilikuwa nataka uniambie kama kuna talent ndio juu sasa siwezi taka kutoa na msichana hajui kurap.
Wewe umekosa tu kazi ukajua lazima unisubue, si ndio? Toa kiatu moja na msipi. Toa kiatu na msipi. Nichukulie huyu.
Ofisa, ndio nataka.
Afanyie collab hapo ndani na chawa. Ingia hapo ndani. Toa kiatu na msipi wewe.
Ofisa, hiyo collab. Sina mshipi.
Wewe kama huna msipi unatembea. Toa kamba ya huyo hii unaweka hapa.